Afunuliwe Bwana Yesu, mtu wa Mungu. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Habari za leo, ninaamini upo salama kabisa na Mungu anajitukuza kwako. Na hakika tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii ya uhai ambayo tumekuwa nayo na Mungu amezidi kutupa. Wengi wapo ambao hawakuiona, hawakuifikia hata sahihi, lakini mimi na wewe tumeweza kuifikia. Tuna kila sababu ya kusema asante kwake, kila sababu ya kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu, lakini pia na kumwinua. Ni wakati salama kabisa na sahihi ambao Mungu ametupa wa kuweza kuzungumza naye, kusema naye kwa habari ya kumpa Mungu ile neema ambayo Mungu alitupa iweze kurejea kwetu. Kuna watu ambao kila mmoja ana neema yake, lakini hizo neema kuna namna fulani zinaweza ikawa zimeibiwa, hauko nazo na hauishi nazo, haupo nazo kabisa, zimetoka. Kwa hiyo unahangaika sana kwenye maisha yako kwa sababu kuna neema ambayo ulikuwa nayo ama ulipoteza kutokana na mambo fulani ambayo ilikuwa imekuzunguka ukaipoteza. Leo unaitafuta lakini haitokei popote, haionekani popote, na umekuwa ni mtumwa sasa wa maisha yako, umekuwa ni mtumwa kabisa. Tunakwenda kuomba wakati huu, na hakika naamini Mungu ataisikia sala hii vile ambavyo utaomba na kuachilia maneno haya kwa Mungu, sala hii kwa Mungu, maombi haya kwa Mungu, na Mungu ataweza kukuinua tena na yamkini kurejesha hii neema ambayo ulikuwa nayo, ili sasa uwe mfalme tena, uwe mtu mpya tena, asiye mtumwa, uwe mtu ambaye utaongezeka, uwe mtu ambaye utafanikiwa, uwe mtu ambaye utafurahi tena katika maisha yako. Tutakwenda kuomba. Mungu ametujua, kumbuka, kabla hata ya kutuumba alitujua. Kwa hiyo hicho ambacho Mungu alikijua kwenye maisha yetu kimepotea, hakipo kabisa, kimeondoka. Hiyo ni neema ambayo tunahitaji kuitafuta tena, kuirejesha. Omba, omba na mimi, omba na Mungu atakubariki. Tuombe wote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako, ninakushukuru Bwana Yesu. Asante Mtakatifu kwa ajili ya leo, kwa ajili ya saa hii, kwa ajili ya majira haya. Asante Bwana Yesu kwa kunipa uzima, kwa kunilinda. Ninakutukuza Baba mbinguni. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, ninakutukuza kwa ajili ya yote haya, pumzi yangu, afya yangu na uzima huu Bwana ambao niko nao. Ninakutukuza kwa ajili ya kila saa ambao Baba nimekutana nayo na nimeiona mbele yangu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, ninasimama sasa Baba, maana tazama mimi ni mwovu, nimekutenda dhambi e Bwana Yesu, nimetenda mabaya mbele zako. Ninaomba rehema Baba, ninaomba rehema Yesu Kristo, unisamehe Mtakatifu, unisamehe Baba mbinguni. Iko dhambi ndani yangu, iko dhambi imeinuka ndani yangu, iko dhambi iliyovaa mwili wangu e Bwana, imenichafua mbele zako na ikanifanya nikawa kama mtu mfu kwa ajili ya mambo ya dunia hii ambayo Baba yameizima nafsi yangu, yameizima roho yangu, yameupooza mwili wangu na hata kunitoa kwako Bwana. Ninaomba rehema Bwana Yesu, ninaomba msamaha Baba, unisamehe Yesu Kristo, unisamehe Baba mbinguni, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Kwa damu yako Bwana Yesu, ninaomba utakaso tena, unitakase ndani yangu, unioshe kabisa e Bwana, nami niwe mtu mpya, niweze kusimama tena kwenye njia mpya e Bwana, niweze kusimama tena kwenye mwanzo mpya tena e Bwana. Mahala pale e Bwana uliponijua, ulinitakasa hata tumboni mwa mama yangu, ukaniweka juu ya mataifa katika lile kusudi e Bwana. Lakini tazama, ni kwa ajili ya dunia hii nimepoteza neema hiyo Bwana. Neema imeondoka kwangu, nami nimekuwa mtumwa Bwana Yesu. Nimekuwa ni mtumwa, nimekuwa ni mtu tena aliyepoteza matumaini, asiyeona mbele, asiyetazama popote. Maana limekuwepo giza kwenye maisha yangu, giza limenifunika, limefunika nafasi yangu, limefunika jina langu. Ninakuomba e Bwana, kwa mamlaka ya jina lako takatifu, Baba, nirejee tena, nirejeshwe kwenye neema, neema ambayo Baba itaninua tena, neema itakayonikutanisha na watu sahihi tena, neema itakayonifanya nikae kwenye nafasi yangu, nikae kwenye uzima tena, nipate kuongezeka tena, nikauone ukuu tena. Neema ambayo Bwana itanifanya hatua zangu zitembee tena katika ule ukamilifu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba neema ulionipa mwanzo Bwana, ambayo iliondolewa kwa ajili ya maovu haya, kwa ajili ya dhambi e Bwana, kwa ajili ya dunia hii e Bwana, nami nipate kukamilika tena, ili Bwana Yesu nikategemezwe na wewe, nikawe mtu mpya kama ulivyokuwa ngome yetu, nami nisimame e Bwana kwa ajili ya jina lako mtakatifu, nitembee, nionekane tena, nikumbukwe tena kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu, kuanzia utosi wangu mpaka nyayo zangu, neema inayoonekana ambayo Mungu ulipanda ndani yangu ikathibitike sasa ndani ya kinywa changu, yamkini kuongea kwangu ulipanda neema ndani yake. Baba, naomba ionekane, naomba ikathibitike. Yamkini mikononi mwangu ulipanda neema Baba juu ya kazi ya mikono yangu ili nikafanikiwe Bwana. Naomba ndani ya kazi ya Bwana neema yako ionekane popote ambako nitagusa Baba, nikafanikiwe, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye kazi, kazi aina yoyote Bwana ambao Mungu umenipa, kazi ya mwili wangu Bwana ambao Mungu umeandika juu yangu, naomba ikaonekane sasa, neema ikanizingire ili nikafanikiwe Bwana. Na ndani ya miguu yangu, yamkini kutembea kwangu ulipanda neema yako Bwana, nami naomba e Bwana neema idhihirike sasa, ili nitakapotembea nikayaone mafanikio, nikaone uzima tena, nikaone kuinuliwa tena, nikaone kufunguka tena, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Mlango wote wa uovu ambao umesababisha nisione safari zangu, nisione kufanikiwa, nisione biashara zangu, nisione tena ile kuinuka e Bwana, nisione kuzaa kwangu, nisione nafasi yangu, nisione jina langu, nisione kutembea kwangu, iondoke sasa na iteketee kwa moto. Roho za uharibifu, roho zote za giza ambazo zimejiinua na kunifunika mimi ili nisikutane na vitu vilivyo sahihi, kazi iliyo sahihi, ndoa iliyo sahihi, elimu iliyo sahihi, nyumba iliyo sahihi, uchumi ulio sahihi, kwa damu ya Yesu Kristo naitangazia nguvu hiyo iondoke ndani yangu, itoke kabisa, nami navaa msingi mpya, navaa kuinuliwa tena, navaa baraka mpya, navaa bahati mpya, navaa jina jipya, na yavaa majira mapya yaliyoambatana neema, neema ya Mungu, neema inayozungumza, neema inayoongea, neema inayotamka, neema yenye mamlaka, nami nikafanikiwe kila nitakapokwenda, nikatangazwe kila nitakapokwenda, nikafanikiwe kila nitakapoingia na hata kutoka kwangu, nikazione baraka, nikaone amani na nikaone furaha. Baba mbinguni, nimeomba sasa, ninaomba Ukadhibitike ndani yangu, ukaonekane ndani yangu. Chochote kila ambacho kilikuwa kipo katika maisha yangu kitokacho kule mbinguni Bwana, nami naomba sasa Baba kikadhibitike, kikaonekane kwangu, kikaingie kwangu, nami nikauone upya, nikaone mambo mapya, nikaone jina jipya, nikaone nguvu mpya, nikaone hatua mpya, nikaone mambo mapya, nami nikatembee, nikaketishwe tena na wale wakuu wako e Bwana, nikaketishwe tena na zile baraka zako Bwana, nami nifurahie tena, amani iwepo ndani yangu, unirejeshe e Bwana katika ule uzima, maana tazama e Bwana, nimekutumainia, nimekutumainia Bwana Yesu, na ninakuomba e Bwana ukadhibitike kwangu, ukaonekane kwangu, mbingu zikafunguke, mbingu ikazungumze tena, katika jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Wewe Bwana Yesu ni ngome yangu, maana imeandikwa, Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Ninakuomba e Bwana, uwe ngome yangu, uende pamoja na mimi kila hatua zangu na kila mara Baba, umulike ndani yangu, nuru yako initazame, mwanga wako unitazame, nikauone uzima, katika jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu ninaomba na kuamini, amina. Mungu akubariki mtu wa Mungu, na mimi nakuombea neema, neema za Mungu zikakuzunguke, ikamiminike neema ambayo yamkini ulikuwa nayo mwanzo ikapotea, na irejee sasa, ikufunike na utembee nayo. Mungu afanikishe malango yako na akupe uzima, ukamwone Mungu kila wakati, katika jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu ninaomba na kuamini, amina.